Kristo. Hii kazi ya Mungu naifanya nikiwa chini ya mpako wa mafuta wa Mungu Baba yetu Apostle James Maina. Amekuwa wa baraka kwa maisha yangu na amekuwa wa baraka kwa hii ministry Easter Church. Leo ni siku ya Jumapili ambayo ni leo ni siku ya Jumapili tarehe ngapi? Tarehe 21. Tumefika day 21. Kwani siku inaisha namna gani Easter Church? Tulikuwa tarehe, I think tarehe 14. Leo tuko 21. Hiyo siku ingine tulikuwa day 7. Ile Sunday ingine day 7. Day 14, day 21. Tukikuja tena itakuwa day ngapi? 28. Tutakuwa tuko Julai. Sasa ni kitu gani ambao umefanya ya maana ya Mungu? Ni kitu gani Musa umefanya ya maana ya Mungu? Unaweza hesabu nilikuwa mkesha, unaweza hesabu nilisoma neno la Mungu. Okay, ni vitu ambavyo vinachangia mambo ya Mungu. So ni vizuri sana kama mi naweza sema nimesoma kitabu ya James yote, na kabla tuvuke mwezi nitasoma pia ya Mhubiri yote, na kabla tuvuke mwezi nitakuwa kwa kitabu ingine katikati nikiisoma. Naisoma, naamka usiku, naendelea kuisoma, nachukua peji 5 naziweka kama moja, naja hapa nawahubiria. Naenda nasoma zingine 7 ama 8, naiweka kama peji moja, naja hapa nawahubiria. Kama hii kitabu ya James nilisoma yote na nikaichukua kama peji moja. Nikaichukua kama peji moja ambayo ilituambia hivi, yaani James mahubiri yake yote, najua mtu akitumwa na Mungu kuna ile message anapitishia watu. Bwana Yesu apewe sifa. So message ambayo James alikuwa anapitishia watu, alikuwa anasema kujaribiwa kwa imani yetu huleta zaburi. Kujaribiwa kwa imani. Yaani alikuwa anaambia watu hiyo kujaribiwa ambao unajaribiwa usione kama ni hasara, maana baadaye utakuja kushuhudia ukisema nilipitia hii na hii na hii na Mungu akaniokoa. So italeta zaburi. Bwana Yesu apewe sifa. Kitu ingine ilikuwa inasema hivi, Mungu ndiye upea kila mmoja hekima. So Mungu ndiye upeana hekima. Na kama unahitaji hekima ya kujua, basi we muombe Mungu atakupea bila upendeleo. Bwana Yesu apewe sifa. Wajua watu wanafanya kazi na mambo mengi kupitia hekima. Kama mtu ambaye alikuwa anaitwa Sulemani, kupitia hekima alipata kutatua ile kesi ya yule mama ambaye alikuwa mama malaya wawili na wakafiliwa na watoto wao. So ukiwa na hekima una uwezo wa kutatua matatizo. So kama huna hekima ya kutatua matatizo, basi huyu mtu anakuambia njoo kwa Mungu uombe hiyo hekima. Ya tatu, kila mtu hujaribiwa kwa tamaa yake. Huyo James. Yaani James ni kama alikuwa anahubiria watu wanasema wako na shida mingi sana. Anawaambia majaribu ambayo mnapitia baadaye itakuwa zaburi. Alafu tena anawaambia Mungu ndiye hupeana hekima ya kupata kutatua shida. Kitu kingine James anawaambia kila mtu hujaribiwa kwa tamaa yake. Ni kama walimuuliza maswali. Kwa nini mimi napitia shida nyingi? Kwa nini mimi napitia mateso kama hii? Akawaambia kila mtu shida ambazo anapitia na mateso ambayo anayapitia ni kwa sababu ya tamaa. Tukisoma James 4 inasema shida zatoka wapi? Na mapigano ambayo tunapigana kila siku yanatoka wapi? Inasema ni humu humu katika tamaa zetu zinazoleta vita. Amen, Easter Church. Amen kanisa. Shida zinatoka wapi? Kwa tamaa zetu. Mtu anasema sina gari na kila siku analilia Mungu hana gari, na si kwa sababu ni lazima kuwa na gari, ni tamaa yako. Mtu anasema sina shamba, Na unakesha usiku kabisa ukilia, mimi sina kashamba. So unafanya kazi na unapitia mapito magumu, si kwa sababu ingine, ni kwa sababu ya tamaa yako. So mapito ambayo tunayapitia ama changamoto ambazo tunazipitia huwa zinaletwa na tamaa zetu. Bwana Yesu apewe sifa. Nasoma kwa sababu ya wale hawako hapa weekdays na mkesha, ndio maana yake na wapatie hizo points. Pia utakuwa unajua kitabu ya James inamaanisha nini, ninaambia watu nini. Kila mtu hujaribiwa kwa tamaa yake. Namba 4, mwanadamu huwa mwenye haki kwa matendo, sio imani. Ukitaka kuwa mwenye haki kwa Mungu ni kupitia matendo yako. Kuna mama alikuwa ni kahaba, lakini watu wa Mungu walipotumwa kupeleleza ule mji, wakaonekana na wale wenye mji, wakasema kuna vijana wameingia hapa, tufungeni milango tuwaue. Lakini yule kahaba akaona wale watu wa Mungu, akawaingiza kwa nyumba yake akawafungia. Alafu baadaye usiku wa manane akachukua kamba akafunga madirisha mpaka chini. So walikuwa wanaingia wanashika ile kamba inawatoa kwa mji mwingine. Ni kama kahaba alikuwa kwa mpaka, lakini aliwavukisha wakaenda kwa mji mwingine. Au alikuwa amewafungia kwa waue, lakini kahaba kaingiza watu wa Mungu ndani ya nyumba yake, tena akawatoa kwa mlango mwingine. Na huyo mwenye kahaba akasemekana wewe ni mwenye imani, yaani mwenye haki. Wacha ile kazi alikuwa anafanya, lakini Mungu akasema kupitia kitendo ambao umeokoa watu wangu na kifo, basi wewe ni mwenye haki. Kuna mtu aliitwa mwenye haki ambaye ni Ayubu. Ayubu alisemekana ni mwelekevu na mwenye mnyenyekevu. Yaani alikuwa mwenye haki mbele za Mungu kwa sababu ya matendo ambayo aliyafanya. Hakufukuru Mungu katika shida zote ambazo alizipitia. Hiyo ningependa utusomee mtumishi. Na sasa tuende tu kwa 5. Hiyo ni kitabu ya James 4, kitabu jua hiyo. Mtu asiye mjikwaa katika kunena, huyo ni mkamilifu. Yaani mtu ambaye akiongea ongeangi mabaya, basi kwa Mungu anamuona huyo mtu ni mkamilifu. Basi ni tujichunge, tukiongea tusiongee mabaya, ili tukue wakamilifu mbele ya uso wa Mungu. Na mengine nasema ajuaye kutenda mema bali hatendi. Hiyo ni John 4:17. Ajuaye kutenda mema bali hatendi, kwake huyo ni dhambi. Tusomee hiyo mtumishi. James 4:17. Ajuaye kutenda mema na hatendi. Unajua kuabudu Mungu ni kuzuri na wendi kumwabudu. Kuenda maombi ya jioni ni mazuri na wendi, basi kwako wewe ni dhambi. Ajuaye kutenda mazuri na hatendi, kwake huyo mtu ni ndio dhambi. Sasa ukiuliza dhambi ni nini? Ni kile kitu unajua ni kizuri na ufanye, hiyo ndio dhambi. Tusomee mtumishi.
Yakobo 4:17 inasema, basi yeye ajuaye kutenda mema wala hayatendi, kwake huyo ni dhambi.
Bwana Yesu apewe sifa. Sasa mwenye anauliza dhambi ni nini? Ni wewe unajua kutii wazazi ni kuzuri na uwatii. Unajua kuomba Mungu ni kuzuri na uombangi, basi hiyo ndio inaitwa dhambi. Wakati unajua kufanya kitu utakuwa kuzuri na ufanye, hiyo ndio dhambi. Enyi wazinzi, hamjui kuwa rafiki wa dunia ni kuwa adui wa Mungu? So ukikuwa rafiki sana na dunia, basi umejifanya adui wa Mwenyezi Mungu. Wakati utapenda dunia kuliko Mungu, basi umekuwa adui wa Mungu. Tuvumilie kuja kwake Kristo kama vile mkulima huvumilia mvua ya kwanza na ya mwisho akapata mavuno. Tusome hiyo pia mtumishi, tufunge hiyo James, tuingie kwa kitabu ambayo inaitwa, Mhubiri.
Umesema ngapi?
James Kitabu ya James 5:7 mstari mpaka mstari wa 8. Yaani tuvumilie kuja kwake Kristo. Mateso ni mengi kweli Beti. Mateso ni mengi. Tunapitia mambo mengi hapa. Lakini tuvumilieni hivyo tu mpaka kuja kwake Kristo.
Inasema hivi, Yakobo 5:7 inasema, kwa hiyo ndugu, vumilieni hata kuja kwake Bwana. Tazama, mkulima hungoja mazao ya nchi yaliyo na ya thamani, mvumilivu kwa ajili yake hata yatakapopata mvua ya kwanza na ya mwisho. Ninyi mvumilie, mthibitishe mioyo yenu, kwa maana kuja kwake Bwana kunakaribia. Ndugu, msinung'unikiane, msije mkahukumiwa. Angalieni, mwamuzi amesimama mbele ya mlango.
Bwana Yesu apewe sifa. So tunaambiwa tuvumilie kama vile mkulima huvumilia. Ako na mahindi ameficha. Anasema mvua ikinyesha nitapanda. Anaficha zile mahindi, anachimba, analima shamba, anatoa ile mitaro, alafu anachukua ile mbegu, anaipanda, anakaa akingojea mvua, mvua inanyesha, ile mbegu inatoka, ni kadogo hivi, anakalea, anakalea, anakuwa kakubwa, anakaekea udongo, kananona, mpaka kamahindi katoe mahindi. So Mungu anawaambieni vumilieni pia nyinyi. Hivyo mnavumilia, sahii hakuna mvua na hakuna mimea mpaka inamea na mnaitunza mpaka mnakula, basi kuja kwake Kristo pia msichoke. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Easter Church. Hiyo ndio kitu sasa James alikuwa anaambia watu. Anawaambia mateso ni mengi, lakini hizi mateso zinaletwa na tamaa zenu. Hizi mateso mnapitia ni tamaa zenu. Na hata kujaribiwa ambapo kunajaribiwa na shetani pia huleta saburi. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu amani apate kuwabariki Easter Church. Leo Sunday ya leo nawafundisha work. Thimu yetu ya leo inasema work and life. Thimu yetu Musa inasema work, andika theme. Andika leo Sunday service wa 6 2026. Andika theme. Theme yetu inasema work and life of human being. Work and life of human being. Life ni nini? Maisha. Work ni nini? Human being ni nini? So kuna vitu vitatu. Moja, work. Two, life. Three, human being. So tunaangalia vitu vitatu. Ile ni sima pale, ile ni sima iko jikoni pale. Ninataka mtu aiponde ndio wengine wakule. So mwenye ataenda kuiponda, huyo ndio atakuwa amefanya what we call work. Wanaweza pewa sifa. Kuna kitu tunaita life. Hiyo hatuwezi kuiona kwa macho. Life. Ama tunaweza iona kwa sababu sinaweza sema it is a living creature. Life inaonekana mtumishi. Unaweza sema this is a living creature, this is a dead. So we can see life. Tunaweza sema hii mmea iko hai, hii mmea imekufa. Unajua mmea iko hai na imekufa? Hebu tuonyeshe yenye iko hai na imekufa. Njoo haraka na hiyo haraka. We can see life and death. Kimbia kule kwa mimea. Tuangalie ile imekufa na ile iko hai.
Yesu apewe sifa. So we can say this thing is what? Eh? Kanana mpigieni makofi leo amejua English. This thing is life. This thing is dead. Bwana Yesu apewe sifa. Hii iko hai, hii imekufa. Bwana Yesu apewe sifa. Umechukua muda mrefu sana lini kama hujui kitu imekufa na kitu iko hai? Kwa sababu hata nikiwa hapa naona hizi vitu mlikatakata hapa zishakufa. Eh? Aha, tuonyeshe hapa. Kama amepata apigiwe makofi. Lakini ujue hii inakufa hii. Hufai kutuletea yenye iko hai. Hii imekufa lakini ingine bado. Kasa ukikata hiyo tutasema imekufa. Na hii. So we are talking about work, life and what?
Human being.
So kuna what we call work. Work ni kama hii hapa. Hii kitu inafaa kutengenezwa ikae vizuri. Hii ni work, inataka work. Ama pale shamba imelimwa, that is work. Mwenye alilima hiyo shamba alifanya work. Hapa tuko na life. Hii iko life. Hii iko dead. Na kuna human being. Hivyo ndio vitu tunaongea. Work, Mungu akubariki sana. Work, life, human being. Tunakuja hapa kwa kitabu ya Mhubiri, alikuwa anaitwa Sulemani. Sulemani alikuwa ni nani kwa Biblia? Sulemani. Eh? Sulemani alikuwa ni nani? Eh? Sulemani. Sulemani alikuwa ni nani, Sharon? In the Bible. Sulemani alikuwa ni nani? Alikuwa ni kijana wa nani? Eh? Betty, Sulemani alikuwa kijana wa nani? Wa David. Sulemani alikuwa kijana wa David. Na ndio Mungu akasema, Daudi, hautanijengea nyumba, lakini kijanako Sulemani ndiye atakuja kunijengea. Huyo Sulemani akamtolea Mungu sadaka. Na alipomtolea Mungu sadaka, ile sadaka ikazidi madhabahu. Ikazidi nini? Na ilipozidi madhabahu, Mungu akaja kwa Sulemani akamuuliza Sulemani, nikufanyie nini? Bwana Yesu apewe sifa. Sulemani akasema, nipe hekima na maarifa. Nitawafundisha vitu vingine inaitwa hekima na maarifa. Bwana Yesu apewe sifa. Sulemani akaomba nini? Kitu inaitwa hekima na nini? Na maarifa. Akaomba kitu ambayo inaitwa hekima na maarifa. Na wakati anaomba hekima na maarifa, Sulemani ametuandikia vitabu nyingi sana kwa Biblia. Sulemani. Kitabu moja ambayo imeandikwa na Sulemani, ndio kitabu tunasoma ya Mhubiri. Na ujue huyu mtu alikuwa mtu ambaye ako na hekima. So mtu ambaye ako na hekima yafaa usome na yeye sana. Kuna watu walikuwa wanaitwa Ngugi wa Thiong'o, walituandikia vitabu, walikuwa ni malecturer, na tulisoma vitabu vyao ndio tupate akili. So pia huyu mtu alipewa akili na Mungu, yafaa ujue hiyo akili aliitumia kwa njia gani. Na tukiangalia hiyo kitabu nilisoma ya njia ya Mhubiri, peji moja nilitoa pointi tatu. Pointi hizo tatu nilipata za muhimu sana. Ilikuwa inasema kila mtu ama Kila mtu ama vitu zote katika dunia hii, kazi yote ya mikono ya mwanadamu ni ubatili. Yaani hizi vitu zote unaona hapa tu ni maua, ni ubatili. Namba 3 inasema ni taabu kubwa ambayo Mungu amempa mwanadamu ili kujitaabisha ndani yake. Yaani Sulemani akasema ni taabu kubwa sana Mungu alimpea mwanadamu. Na mimi nikiangalia pasta naona ni taabu kubwa. Kwa sababu Mungu alikuwa na uwezo wa kusema msifanye kazi, mkule bila kufanya kazi. Na inawezekana. Angesema msipate shida ya kuzaana, lakini ukishakuwa mkubwa ujitwalie watoto wako wale unapenda, ujitwalie. Ukimwona unasema umekuwa wangu lini, ama wao wakikuona wenyewe wanakufuata. Ukitembea hivi tu vitoto vinakuona vimejaa huko, inasema this is my mom. Bwana Yesu apewe sifa. Kwani ingewezekana Musa? Ujaona kuku ako na kifaranga moja, lakini akitembea vifaranga wengine wanajaa. Akisema wanajaa, unaona ako na vifaranga 16. Lakini ikifika jioni kifaranga anauliza mamangu ako wapi? Anarudi kwa mamake amfunike. Lakini mchana alilelewa na mwingine. Nilikuwa na kuku kama huyo. Akienda kulalia mayai vifaranga kama viwili ama vitatu, lakini wale wa kuku wengine wote anakusanya na waleta wote. So ni taabu kubwa Mungu alipea mwanadamu kujitaabisha. Mungu alikuwa na uwezo wa kusema usisikie njaa, na ukakaa bila kusikia njaa. Kwani hakufanya hivyo mtu alikuwa anaitwa nani? John the Baptist. John the Baptist kwani alikuwa anasikia njaa? Eh?
No.
John the Baptist alikuwa anasikia njaa? John the Baptist, Biblia inasema alikuwa yani chakula yake ni asali. Ni kama alikuwa asikii njaa kwa sababu chakula ambayo alikuwa anakula ni asali. Asali itashibisha mtu kweli? Eh? So Mungu ako na uwezo wa kukufanya wewe usisikie njaa. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu ako na uwezo wa kufanya wewe usisikie njaa kabisa. Mungu ako na uwezo wa kufanya usisikie njaa kabisa. Amen. Mungu ako na uwezo wa kufanya utembee bila viatu. Yaani uko na viatu na vichakai Musa. Mungu ako na uwezo wa kufanya hivyo. Wewe unajisumbua kila siku kununua nguo. Ndio maana Sulemani akasema ni shida kubwa sana Mungu alipatia wanadamu wajitaabishe. Angalia wana wa Israeli walitembea miaka mingapi bila viatu na bila kununua nguo. Zile walivaa hazikuchakaa. Mavazi ambayo walivaa hayakuchakaa. So Mungu ako na uwezo wa kusema usinunue nguo zingine Musa, ni hizo hizo, na ukae miaka 150 na utanunua ingine. Si ndio Gordon? Eh? Mungu ana uwezo? Hakunao. Musa, Mungu ako na uwezo wa kusema ukilima kashamba kadogo kama hivi kuvune gunia 550. Kama hii kanisa yetu hapa. Unapanda vitu zinazaa. Yaani ukichukua mahindi kidogo tu imejaa gunia. Mahindi kidogo mpaka unashangaa unasing'oa na asiishi. Kumbuka yule mama alikuwa na deni, akaambia mtumishi wa Mungu niko na deni, akamwambia tafuta mapipa matupu. Njoo ingia ndani mjifungie na watoto wako. Anza kujaza pipa la kwanza. Na alikuwa na mafuta kidogo. Ila sema ilikuwa kidogo. Lakini alijaza mapipa yote. Yaani Mungu ako na uwezo wa kufanya kitu kidogo ikuwe kubwa. Bwana Yesu apewe sifa. So ni shida Mungu tu ametupatia tujitaabishe. Lakini kama utakuwa na akili utajitoa katika hii shida, utajitaabisha. Sema amina. Kwa sababu Mungu amesema nini?
Amesema najua kile mnahitaji, hata kabla hamjaniomba mimi Mungu najua, lakini ni shida nimewapatia mjitaabishe. Ah, mimi sitajitaabisha. Ingekuwa Mwarabu ungesema mimi sitajitaabisha, maana chochote kile mnahitaji hata kabla hamjakiomba mimi nakielewa, lakini ni shida nimewapatia kujitaabisha. Angalia zile laana Mungu aliweka duniani, eh? Akaweka laana, hautakula bila kusweti. Ni shida. Huyu mtu aliangalia akaona ni shida tu. Mungu amepatia wanadamu wajitaabishe, lakini wangekula vizuri bila shida, wangeishi vizuri bila shida. Au ungekuwa unauliza school fees nitaitoa wapi? Hiyo ni shida tu unajipea. Nitatoa wapi school fees? Nitatoa wapi pesa ya kwenda hospitali? Ni shida unajipea. Hii mimea yote imemea huku, hata ile mimea ukikula ile iko na dawa yake ambayo huijui. Unaona hivi vinamea vidogo vidogo hapa, wewe jaribu vitafune tu, viko na dawa kwa mwili wako. Maana Mungu alisema nimewapatia mimea yote ikuwe chakula chenu. Sasa kuna mimea hatukulangi, ndio unaona pia tunagonjeka na maradhi zingine kwa sababu ya kutokula hizo mimea. Nimewapatia mimea yote ikuwe chakula. Hata ng'ombe wakigonjeka haifai wapeleke kwa daktari. Mimi nimeishi nikiwa mtoto mdogo miaka 12 mpaka nimekuwa mzima hivi, na tuko na ng'ombe karibu 60 ama 50 wakati babangu alikuwa hai, na si kuona akipeleka ng'ombe hospitali. Lakini leo hii ndugu yangu ako na ving'ombe vitano na anapelekea daktari. Eh? Eti daktari, ng'ombe wangu ni mgonjwa. Lakini siku zile babangu, mimi nikirudi Meru siwezi peleka ng'ombe wangu hospitali. Maana mimi ndio nilikuwa mwepesi wa kutumwa na babangu. Nenda nitafutie mmea fulani na fulani, mudhata, bao mauta, makandu na vingine hapo sikumbuki majina. Naenda naleta, naambiwa sio hiyo, nirudie ile ingine. Tunachanganya kama miti sita ama tano, inapikwa, inachemka mpaka inakuwa yellow. Babangu anakuja anasema wekeni pua, nitakuja kupea ng'ombe jioni. Ikifika jioni, anachukua ile chupa ya soda, anajaza, inajaa, anapanua ng'ombe mdomo, ng'ombe anakunywa moja moja moja, ng'ombe wote hautasikia wakikohoa tena. Lakini leo hii ni shida Mungu amewapatia mtaabikange, maana yale mambo ya Mungu mmeyasahau. Vitu ambazo Mungu aliwapatia mtumie na mkae vizuri, umekwisha kuvisahau, unafanya vingine tofauti. Ambassador of Christ anauliza, wakati kulikuwa hakuna madaktari, kwani magonjwa zilikuwa haziko? Sharon, wakati wa kitambo kulikuwa na madaktari kama leo? Kwani watu walikuwa wagonjeki? Lakini walikuwa na mimea ambao ukigonjeka, mama anasema chukua hii na hii, chemsha, ni dawa ya kifua. Mtoto anakunywa na anapona. Siku hizi mtoto wa siku hizi ukimchemshia hawezi kukunywa, atasema hiyo ni chungu. Na pia nani wa kuchemshia? Ni nani wa kuchemshia? Na watu wote tuliacha mashamba mahali kulikuwa na madawa tukakimbilia kwa mawe. Utapata hiyo miti ya kuchemsha wapi hapa Mombasa? Bwana Yesu apewe sifa. So huyu Sulemani anasema ni taabu kubwa ambayo Mungu amewapa wanadamu ili kujitaabisha ndani yake. Ni taabu kubwa sana Mungu amepatia mwanadamu ili ajitaabishe ndani yake. Number 3, hizo ni points. Ukiandika pointi tatu. Ya kwanza, kila kitu ni ubatili. Number 1 point ya mahubiri ya leo, 3 points of today. 1, kila kitu ni ubatili. Number 3, kila kitu ni ubatili. Mama atazaa watoto 15, lakini baadaye atakufa huu mwingine huu, kija kuangalia ile nyumba iko empty. So kila kitu ni ubatili. Utakuta mama amenunua magari 6, magari 7, baadaye ukienda hata tukutuku hana.
Kila kitu ni ubatili. So katika dunia hii everything is vanity. Number two, ni tabu kubwa ambayo Mungu amewapa wanadamu ili kujitaabisha ndani yake. Number three, katika wingi wa hekima kuna wingi wa huzuni. Hiyo ndio kitu nimejifundisha na kitabu ya Mhubiri 1:1. Katika wingi wa hekima kuna wingi wa huzuni. Yaani ukikuwa na hekima nyingi uko na huzuni nyingi. Kama uko na hekima nyingi uko na huzuni nyingi. Eh? Yaani mwenye ako na akili nyingi, hekima wajui inazidi akili. Hekima, akili ni kidogo kuliko hekima. So mwenye ako na hekima basi ako na huzuni nyingi. Hekima sana sana inakaanga na wazee. Wazee ndio wanaangalia wanasema, sasa hii familia ya huyu kijana yangu itaendelea namna gani? Bibi yake akitoka asubuhi ndo huyo, kurudi ni jioni. Naye bwana akiamka ndo huyo, kurudi ni jioni. Watoto wakitoka shule, mmoja ameenda south, mwingine ameenda east, mwingine ameenda west. Baba akirudi wote washarudi nyumbani ya watoto. Sasa baba anauliza, hao watoto watafika wapi ama wataenda wapi? So wazee wako na hekima na ndio wako na huzuni, wanahuzunikia mambo fulani na fulani ya kuwa itaharibika. Bwana Yesu apewe sifa. So katika wingi wa hekima kuna wingi wa huzuni. Ukiwa na hekima uko na huzuni. Hata watu ambao wako na hekima leo wako na hofu, wakisema huyu Mungu atarudi, na akirudi atanikuta wapi? Huyu Mungu akirudi leo, maana amesema tukae kama wasafiri. Akirudi, maana hatujui siku, hatujui siku wala masaa. Sasa akirudi atatupata wapi? Wanaweza pewe sifa. So wenye wako na hekima wako na huzuni kwa sababu ya kurudi kwake nani? Yesu Kristo. Mungu atarudi duniani. Mungu atarudi kabisa, si ndio tutamkuta. Wanaweza pewe sifa. So watu wako na huzuni kwa sababu ya kurudi kwake Yesu Kristo. Wenye wako na hekima, wenye wako na upumbavu na ujinga hawajui kama Yesu atarudi. So wameshikamana na dunia, na baadaye dunia itawaangamiza, na baadaye wataiacha dunia, kwa sababu dunia ibadilikangi, na hakuna siku dunia itabadilika. Hata Yesu akirudi achukue watu, ataacha dunia ikiwa hivi hivi. Hii dunia haitabadilika. Wanaweza pewe sifa. So dunia haibadilikangi, lakini vizazi vinakuja vinakufa vinaiacha. Wadhani ni watu wangapi wameacha hii dunia? Ngondo. Eh? Ni watu wangapi wamenunua hii shamba tuko nayo leo? Ni watu wangapi? Kuna wengi walikuwa hata kina Aaron. Waliona wa Biblia, labda alikanyanga hii shamba hii na akakula matunda ya hii shamba. Abrahamu huenda alikula matunda ya hii shamba. Na wengine wengi walipitia kwa hii shamba na ujui. So hii shamba ibadilikangi, ni vizazi vinakuja vinaiacha. Vizazi vinakuja vinaiacha. Mimi nishakuwa mkubwa, nikifikisha miaka 120 nimeondoka, nimewaacha nyinyi. Nyinyi wewe ni utazaa katoto kanaitwa Gordon. Atakuja kaanza ukanyanga hii. Na akajui kama pastor alikuwa hapa, alikuwa anaitwa Pastor Maria. Akatajua kama kuna Pastor Maria. Wanaweza pewe sifa. So kuna vitu huwa zinafanyika, lakini dunia bado inabaki vile vile. Wanaweza pewe sifa. Katika wingi wa hekima kuna wingi wa huzuni, naye aongezaye maarifa huongeza masikitiko. So tunaambiwa mwenye anaongeza maarifa anaongeza masikitiko. Sasa Mungu wewe amekupatia kashamba kamoja la kulima, na unalimanga hiyo shamba unapata chakula. Sasa ukianza kuongea tena habari ya kupata shamba ingine, umeongeza maarifa. Hii shamba ni kidogo hii. Sasa wewe ni mzee Ngondo. Hii shamba ni kidogo hii, nataka ingine ndio tupate mavuno mengi. Sasa Ameongeza nini? Masikitiko. Huyo bibi yangu anitoshi, nataka kaingine kadogo kembamba. Ameongeza nini? Eh? Masikitiko. Wingi wa maarifa, ukiongeza maarifa zaidi ile Mungu amekupatia, unaongezea masikitiko. Bwana Yesu apewe sifa. Tusomee namba 1, tumeishi Mhubiri 1:1. Mhubiri 1:1, mtumishi.
Mhubiri 1:1 inasema, maneno ya Mhubiri mwana wa Daudi mfalme katika Yerusalemu. Mhubiri asema, ubatili mtupu, ubatili mtupu, mambo yote ni ubatili.
Mhubiri amesema nini? Tumeambiwa Sulemani alikuwa ni mwana wa Daudi na akasema ubatili, mambo yote ni ubatili, na ni mtu alikuwa na hekima. Sasa wewe utasema ni kitu gani ya maana sana? Wakati mtu ambaye alipatiwa na Mungu hekima anasema ubatili na kila kitu yote ambayo inakaa katika dunia hii ni ubatili. Maneno ya Mhubiri mwana wa Daudi mfalme katika Yerusalemu. Mhubiri asema ubatili mtupu, ubatili mtupu, mambo yote ni ubatili. Yaani kila kitu ambacho unafanya, usidhani umefanya kitu ya maana sana. Hata ukinunua gari, hata ukinunua ndege, hata ukinunua meli, usidhani kuna kitu ya maana umefanya. Hizo vitu zote ni ubatili. Hata ukizaa watoto 50, ushindane na jirani yako kuna watoto 8 na wewe useme nitazaa 13, yote ni ubatili. Wanaweza pewa sifa. Hata ukinunua mashamba uanze kulima na trakta, yote ni ubatili. Mhubiri asema ubatili mtupu, ubatili mtupu, mambo yote ni ubatili. Mtu ana faida gani? Mtu ana faida gani ya kazi yake yote ifanyayo chini ya jua? Tusomee mtumishi namba 3.
Mtu ana faida gani kazi yake yote aifanyayo chini ya jua?
Tusomee tena.
Mtu ana faida gani ya kazi yake yote aifanyayo chini ya jua?
Mtu ako na faida gani? Imagine. Na ni mtu ambaye ako na hekima, lakini anauliza mwanadamu ana faida gani? Tunawaambieni tuacheni hizo kazi, tuachaneni na hizo kazi, maana hata tukizifanya hazina faida kwetu. Mwanadamu ana faida gani ya kazi yote aifanyayo hapa chini ya jua? Ni mwanadamu gani alifanya kazi sana ikakuwa ya maana sana? Angalia Honorable Raila Odinga Omolo, sahii ako wapi? Amefanya mambo mengi sana, lakini sasa kwake yeye faida yake ni nini? Wache kwa wale watoto wameacha, kwake yeye faida yake ni nini? Wache wajukuu, wache bibi yake, wache dada zake, wanaweza pewe sifa. Faida yake yeye ni nini? Tuache Raila Amolo Odinga, tuongee na baba yangu aliyenizaa. Alikuwa na mbuzi karibu 250 ikiwa ikichanganyika na kondoo ndani yake. Alikuwa na ng'ombe karibu 70 ama 60 na alikufa. Faida yake yeye alikufa na akaondoka ni nini? Huyo baba alipata faida gani? Aseme nimeenda kwa Mungu na hiki. Ni nini babangu alipata ikiwa faida? So kazi yote utaifanya ni ubatili, haina faida yoyote. Lakini kama utafanya kazi ya kumtukuza Mungu kuna faida. Wanaweza pewa sifa. Hata kama umenunua magari 20, umenunua mandege, bakuli nzima ni yako. Hizi flati zote zimetuzingira karibu 16, tuseme zote ni zako, basi faida yako ni nini? Kama ni chakula ukila utapeleka chooni. Kama ukienda bichi utaogelea, itasaulika hiyo. Faida yako ni nini? Hapo unaweza tuonyesha eti hii ni faida. Ukinunua mashamba, kuna wengi pia wamenunua kama wewe, eh? Ukisema nimenunua ndege, si wewe peke yako uko nayo, hata wengine wako nayo. Si wewe tuseme mimi ndio niko na ndege peke yangu. Wengi wako na ndege kama wewe.
Sasa wengi wako na ndege kama wewe, basi faida yako ni nini? Anaweza pewa sifa, maana kile kitu umefanya washafanya wengi. Sasa faida ni nini? Sijui kama mnaelewa hiyo kitu naongea Easter Church. Unajua naweza kuwa naongea na sijui kama mnanielewa. Faida ya mwanadamu ni nini katika kazi yote anayoifanya? Tusomee tena namba 3, mtumishi.
Je, inasema hivi, mtu ana faida gani ya kati ya kazi yake yote yanayofanya chini ya jua?
Mtu ana faida gani ya kazi yake yote haifanyayo chini ya jua? Hakuna faida yote. Utafanya hivi na ufanya, hakuna faida. Watu wamezaa watoto mpaka wamewadunga visu. Ukisema eti nikizaa watoto ndio nitakaa maisha mazuri, eti nikiolewa ndio nitakaa maisha mazuri, eti tukiachana na mwanangu ndio nitaishi maisha mazuri. Yote ni ubatili, ubatili mtupu. Hata mkiachana shida ni zile zile, hata ukioleka shida ni zile zile. Wanaweza pewe sifa. Mtu ana faida gani ya kazi yake yote aifanyayo chini ya jua? Kizazi huenda, kizazi huja, na dunia hudumu daima. Kizazi inaondoka, kizazi inakuja, lakini haitingizani dunia ya Mungu. Dunia inadumu pale pale, lakini kizazi inakuja, kizazi inaondoka, inaacha dunia. Sasa unajua uchezacheza juu ya dunia na uiache vile vile. Njoo ufanye ujinga wako tu wa kutafuta pesa yako na uache dunia vile vile. Wanaweza pewa sifa. Sisemi tusitafute pesa. Kama una pesa wewe kanisa utaama. Mimi sikaangi na watu hawana pesa. Wanaweza pewa sifa. Ni tukua na pesa tu, tuinue ghorofa tatu hapa. Mungu wetu pia aonekane. Wanaweza pewa sifa. Lakini usiabudu fedha, sio Mungu. Wanaweza pewa sifa. So kazi lazima uifanye. Na nitakuwa naangalia umepata faida ya ngapi kila wiki. Nione yule anasonga na yule asongi. Wanaweza pewa sifa. Ikiwezekana naweza kufanya hivyo. Maana namaanisha lazima ufanye kazi. Wanaweza pewa sifa.
Amina.
Usisikie nikihubiri ukasema pastor wetu hapendi pesa. No, lakini usiabudu hiyo pesa. Na mimi nitakwambia yote ni vanity. Wanaweza pewe sifa. Mtu ana faida gani ya kazi yake yote ifanyayo chini ya jua? Kizazi huenda, kizazi huja, nayo dunia hudumu daima. Jua la chomoza na jua la shuka, na kufanya haraka kwenda mahali pa mawio yake. Jua pia ina kazi ya kufanya, lakini yote ni ubatili. Inakuja inawaka, baadaye inarudi, inakuja inawaka, yote na yote ni ubatili. Wanaweza pewa sifa. Upepo huvuma kusi, ugeuka kwa kuwa kaskazini, ugeuka daima katika mwendo wake, na upepo huyarudia mazunguko yake. Mahali hata upepo pia unafanya vanity. Mahali ulianzia unarudingi hapo hapo, hauendangi mbali, ni kuzunguka tu hapo hapo hapo. Unaanzia hapo, unavuma huku, unaenda huku, unarudi pale pale. Bwana Yesu apewe sifa. Sikieni vile inasema, upepo huvuma kusi, unaanza pande ya kusi, ugeuka kuwa kaskazini, unaenda pande ya kaskazini, ugeuka daima katika mwendo wake, yaani siku zote unageuka, na upepo huyarudia mazunguko yake. So pia haina maana sana, kwa sababu inaenda ikirudi, kama vile mwanadamu anashuka akienda akifanya. Yaani dunia tu ni ubatili bro, ni ubatili mtupu. Mito yote huingia baharini. Sasa hiyo ndio kitu nilishangaza. Eti pasta, mito yote inabeba maji ya Meru, ya Lake Nzoia, ya wapi, yote inaingia katika bahari ambapo ni Indian Ocean. Lakini Indian Ocean haijaangi. Hey, Sharon. Indian Ocean haijaangi Musa. Mito yote huingia baharini, walakini bahari haijai. Huko iendako mito ndiko irudiko tena. Yaani mahali inaenda na mahali inarudi tena. Mzunguko pia hiyo ya bahari ya mito.
Inarudi. Mzunguko ubatili mtupu. Mvua inyeshe hapa, alafu kuwa na mvuke. Ukiwa na mvuke, Mungu achukue mvua yake yote tena. Ama mnadhaningi inaishia wapi? Mungu inanyesha alafu inaenda tena na mvuke. Mito yote huingia baharini, walakini bahari haijai. Huko iendako mito ndiko irudiko tena. Mambo yote yamejaa uchovu. Yaani mambo yote yamejaa uchovu, hata kwa upepo. Inavuma ikienda hivi inarudi pale pale, inavuma inarudi pale pale. Mito inaenda hivi tena inarudi pale pale. Au asubuhi pale, hata mko mahali pazuri sana ya kusoma Mombasa, raha. Enda pale baharini uangalie. Asubuhi hakuna maji, imeenda kusalimiana sijui ni wapi. Ikifika saa 8 itaanza kuja polepole, itajaa tena. Maji ilitoka itarudi hapo hapo tena. So yote ni mambo ya kuchokesha na ni mambo ya ubatili. Mambo yote yamejaa uchovu usioonekana. Yaani vitu vyote vimejaa uchovu wa ndani ndani. Mambo yote yamejaa uchovu usioonekana, usionekana. Jicho alishibi kuona. Angalia ubatili pia wa macho. Nani anasemanga leo macho yangu funga usiangalie tena? Unaweza toka hapa uende Nairobi na utasema macho yangu imechoka kuangalia. Ama unasemanga hivyo Musa, katikati ya siku useme macho hizi vitu zote umeona hivi hujashiba. Hata unasikia watu wanakimbishana bado unaangalia. Hata unasikia watu wanapiga nduru bado macho unaangalia. Biblia inasema ni ubatili, hata macho yenyewe haishibangi kuona. Bwana Yesu apewe sifa. Na kama macho haishibangi kuona, na tumbo kweli itashiba? Eh? Macho haishibangi kuona na tumbo. Unasikia njaa leo unakula, ukifika saa 12 tena unaangalia kwa sufuria. Na ulisema usiniongeze ingine. Ah, sitaki ingine mama. Ah, sitaki. Na ukabakisha ingine hata ukarusha huko. Lakini ikifika saa 12 mtumishi umerudi pale pale tena kwa sufuria. Yaani kila kitu ni ubatili tu, ni mambo za bure. Hata ukikula useme nimekula sufuria nzima sitasikia njaa. Ni kazi ya bure. Mambo yote yamejaa uchovu usioonekana. Jicho alishibi kuona, wala sikio alikinai kusikia. Ni nani alikinai kusikia nduru? Ah, msipige tena, mimi sitaki kusikia. Ni nani alikinai kusikia gari ikipita hapa ikiimba? Asema we gari, wajua nimesikia mambo mengi sana. Na tena unakuja kunipigia kelele. Nani amesema hivyo? Masikio, Biblia inasema haikinai kusikia. Hata usikie usikie, utasema sitaki kusikia tena. Bwana Yesu apewe sifa. Amen kanisa. Hiyo ni namba ngapi? Namba 8, namba 9. Yaliyokuwako ndiyo yatakuwako. Yaani yale mambo yalikuwako jana na juzi, hata kesho ndio yatakuwa. Haibadilikangi. Eti useme tutaleta mambo mpya. Kama sasa hivi wanasema tumeleta mfumo mpya wa masomo. Hii masomo ilikuweko, ni kurudiwa imerudiwa. At 844 mamangu alisoma hiyo. Ni kurudiwa imerudiwa tena. Dunia inakuanga mzunguko, hakuna vitu vipya. Ni zile zilifanyika tu zinarejelewa. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema yaliyokuwako ndiyo yatakuwako, na yaliyotendeka ndiyo yatakayotendeka. Yale yalitendeka miaka ile ndiyo yatatendeka tena. Ambapo kusikia wasichana 18 wamechomeka, ambapo kusikia vijana walichomeka 21. Sasa ni gani mpya imetendeka? Yale yale yalitendeka ndio yatarejelewa. Au kusikia mama alichomekea ndani ya nyumba na watoto wake watatu. So mambo yale yale yalifanyika ndiyo bado yanaendelea kurejelewa. Yaliyokuwako ndiyo yatakuwako, na yaliyotendeka ndiyo yatakayotendeka. Wala jambo Jipya hakuna chini ya jua. Huo ni Mungu anasema. Kama Mungu amesema ngono ni hakuna jambo mpya itakuwa chini ya dunia, nani analeta jambo mpya? Na zile zile vitu Mungu aliweka mwanadamu ahangaikange na hizo, ni hizo hizo atahangaika na hizo. Moja yapo ikiwa kuoa, hiyo haitawahi badilika, wataishi kuoa na kuoana. Shida moja ambayo Mungu alipatia mwanadamu kubwa ni kuoa, kuolewa, kula na kunywa. No more, no less. Ni kama vile tunaweza sema 0 mpaka 10 ni namba inarejelewa, hakuna utofauti hapo. Hizi namba zote unaona zimeandikwa ni 0 mpaka 10. Anza 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hata ukiandika namba gani, milioni 255, hizo hizo namba umerejelea. Hata ukiandika 90,000, zile zile namba umerejelea 0 to 10. Hivyo ndio Mungu alifanya mathematics. Kitu itaishi kusumbua mwanadamu ni kuoa, kuolewa na nini ingine, na kula na kunywa.
Akula.
So mwanadamu ataishi kuzunguka na hizo. Akitoka hapo wengine wanakuja wanaanza kushughulika na hizo. Akitoka hapo mwingine anakuja anaanza kushughulika na hizo. Lakini bado wanashughulika, wanaacha dunia pale pale. Yalikuweko ndiyo yatakayokuwako, na yaliyotendeka ndiyo yatakayotendeka, wala jambo jipya hakuna. Namba 9, hakuna chini ya jua. Je, kuna jambo lolote ambalo watu husema juu yake, tazama, ni jambo jipya? Hebu niambie, ni kitu gani tumesema kinakuja kipya katika hii dunia? Hii mnasema imeletwa Kenya ni gani? Ha?
Bola.
Ebola. Ebola si ilikuwepo? Kwani imeanza ni mpya?
Hapana.
Eh? Hakuna kitu ambao ni mpya, ni kurejelewa inarejelewa. Lakini vitu zote ni mpya. Hakuna kitu mpya. Vitu zote zimekwisha kutendeka na kurejelewa zinarejelewa. Je, kuna jambo lolote ambalo watu husema juu yake, tazama, ni jambo mpya? Limekwisha kuwako tangu zamani za kale, lisilo kuwako kabla yetu sisi? Ni kitu gani ni mpya ambao haikuwako kabla yetu? Hakuna. Bwana Yesu apewe sifa. So hata ukifanya hautakuwa ndio umefanya mpya, ni vitu ambavyo vimekwisha kufanyika.
Ndio.
Hakuna kumbukumbu lolote la vizazi vilivyotangulia, wala hakutakuwa na kumbukumbu lolote la vizazi vitakavyokuja miongoni mwao wale watakaofuata baadaye. Ubatili kutafuta hekima. Yaani ni ubatili, yaani mambo yote ni ubatili. Hakuna kitu kitakuja kuwa yenye kuwa. Namba 12. Mimi mhubiri, sasa ni wanatafuta hekima huyo mhubiri. Mimi mhubiri nilikuwa mfalme wa Israeli katika Yerusalemu. So anaongea mambo yake personal. Anakuambia vitu hizi zinakusumbua zilikuweko na zingine hata ukifanya bidii gani utabadilisha. Tukuseme Beti amewasha moto kwa maji. Hata iliwashwa na Elijah. Eti amepiga kiberiti ikawaka ndani ya maji. Elijah alikwisha kufanya hiyo miujiza tunaijua. So hakuna kitu utafanya bidii ubadilishe ambao haikufanyika.
Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa. Mimi mhubiri alikuwa mfalme wa Israeli katika Yerusalemu. Nikatia moyo wangu ili kuyatafuta tafuta yote yanayotendeka chini ya mbingu na kuyafumbua. Yaani alitafuta tafuta mambo yote yanatendeka katika chini ya mbingu na kuyafumbua kwamba kwa hekima, na kuyafumbua kwa hekima ni taabu kubwa ambayo Mungu amewapa wanadamu ili kujitaabisha ndani yake. Mtu ambaye mwenye hekima anasema nimeangalia angalia mambo yote, lakini nikaja kugundua kumbe ni taabu kubwa ambayo Mungu amepatia mwanadamu ataabike ndani yake. So tutafanyaje? Isa Church, tufanyeni nini? Kwa sababu mhubiri alichagua chagua hizi vitu akaona ni taabu kubwa ambayo Mungu amepatia mwanadamu ataabikaje.
So kama hutaki kutaabika kama wale wanadamu, basi sikiliza maneno ya Mungu ambayo Mungu anasema nini? Anasema mkilala najua kulala kwenu, najua kutembea kwenu, najua kuongea kwenu, eh? Mlalapo najua, mwamkapo najua. Alafu anasema kunguru au mnaona hawana mashamba, hawana ngala, lakini yeye huwalisha. Na nyinyi wanadamu ni wa maana kuliko hao kunguru. Basi tafuteni ufalme wangu kwanza, hayo mengine yote mtafanya nini? Mtaongezewa. Sasa kama hutaki kuwa na kufanya mambo ya ubatili, ni ufanye tofauti na kutafuta Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Maana ukitafuta Mungu utakuwa umejiondoa katika hizi shida ambazo Mungu alitupatia tutaabike. Maana kama Mungu ndiye anajua kile utakula, kile utakunywa, basi unajitaabishia nini? Wewe rauka saa 12, fanya kazi yako. Ikifika jioni, rudi mwabudu Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Rudi mwabudu Mungu. Nikatia moyo wangu ili kuyatambua yote yanayotendeka chini ya mbingu na kuyavumbua kwa hekima. Ni taabu kubwa ambayo Mungu amewapa wanadamu ili kutaabika ndani yake. Nimeziona kazi zote zifanywazo chini ya jua, na tazama, mambo yote ni ubatili na kujilisha upepo. Hata ukifanya nini, Sharon, ni ubatili na kujilisha upepo. Watu wanajilishanga upepo tu na tamaa zao. Na Biblia inasema Mungu amjaribu mwanadamu, lakini kila mwanadamu hujaribiwa na tamaa zake. So Mungu aingizangi wanadamu kwa shida, lakini shida zote tunapitia ni kwa tamaa zetu. Sasa wewe ndio unataka pesa ngapi? Eh? Unataka pesa ngapi? Ama una watoto wa kulea? Nani ako na watoto analea? Atuambie anataka pesa ngapi, Sharon? Anataka pesa ngapi? Sasa anaweza kusema anataka 5,000, 6,000, ya nini? Ya kununua godoro. Basi hiyo ni taabu amejipatia mwenyewe, kwa sababu unaweza tandika gunia hapo na ukalala, lakini yeye anataka godoro ndio mtu akiingia kwake aone tuko smart. So shida zote tunapitia ni sisi tunajiwekea. Amen, Easter Church. Ukitaka kujiepusha nazo zitakuondokea tu, maana hizo tamaa zako utaziacha, na ukiacha tamaa nao ndio umeacha shida. Wanaweza pewa sifa. Watu waliondoka kwao, walikuwa wanalala bure, hawalipi manyumba, eh? Chakula unachukua terere mnakula, unachukua dhahabu mnakula, lakini ukaja hapa hakuna chakula, ujitaabishe tu. Ukisema tunasumbuliwa na rent, ni nani nakusumbua? Ni Mungu ama ni wewe? Wanaweza pewa sifa. Mbona ni kitu kingine, tuongeeni ukweli. Sina rent ya kulipa nyumba, ni Mungu anakusumbua ama ni wewe? Maana ulitoka kwenu haukuwa na nyumba. Maana ulitoka kwenu huku unakula chakula. Lakini ukaona mimi wacha nikajisumbue tu. Bwana Yesu apewe sifa. Musa, kwenu ulikuwa kula chakula? Mama alikuwa apiki kila siku. Lakini ikafika mahali nikasema wacha nikajisumbue tu. Hata mimi nilifanya hivyo. Nilikuwa tunakula chakula yani mpaka mkidei inakaa siku 3 hapo, ukigusa hivi inakaa malenda. Tunakula chakula mpaka siku 3 haishangi kwetu. Lakini ikafika mahali nikasikia usumbufu wa kwenda kujisumbua tu. Siku hizi hata saa ingine silali, nataka mamilioni ya pesa na sina. Na ni nini niliamua kujisumbua tu. Mama yangu hakuniambia toka kwangu, sikutaki. Betty, mama yangu alikwambia toka kwake? Eh? Nani ainue mkono mamake alimwambia umekuwa mtu mkubwa ondoka kwangu? Tumuone. Kila mtu akifika anasikia kujisumbua. Mimi kitu niliona inaondoa watoto wake kwa miguu yake ni ng'ombe. Ng'ombe ikifika mahali mtoto wake anampiga bati, ondoka hapa, usininyonye tena. Haya, Age fulani, kaina kuku, sikose kuku. Akifika mahali fulani anaanza kuwadona. Anawadona, anawaambia saa hii si wakati wa kukaa na mimi. Kama kuku wangu alidona vifaranga mpaka nikacheka. Kifaranga akimuona ni mbio na aogope kuku wengine. Lakini vifaranga wakiona mamake mwenyewe mbio. Alafu huyo kuku alikuwa anahurumia kifaranga ya jogoo. Alikuwa na vifaranga tano za kike na jogoo mmoja. Kijogoo, yaani kumbe mtoto wa mwanaume ni mtu wa maana sana. Mpaka kwa kuku, mwanaume ni wa maana kwa kuku. Nilikuwa nataka kumchukua kamera tu. Vile anauma zingine zote za kike zinakimbia, lakini wa jogoo anamdona pole pole, alafu akikula kwa sufuria kama sima, anampatia, anatoa, anampa. Lakini ya kike akikaribia anamdona. Na ndio maana yake mfalme Nebukadneza akasema akizaliwa mtoto mwanaume, mama akijifungua tu uone sura ya mwanaume ama uangalie uone huyu ni mwanaume, muue. Ukipata sura ya mwanamke muhifadhi, kwa sababu mwanaume anaondolewa kwa sababu ni wa maana katika dunia hii. Ukiona kanisa umepata vijana karibu 200, wewe shukuru Mungu. Vijana wapatikani. Sasa nashukuru Mungu nimepata kama wa sita wa nane. Hata napiga makofi. Kwa roho yangu naambia Mungu ushukuriwe sababu ya kupata kijana mwanaume. Kama kanisa ikianguka bati, anapanda juu anagonga. Mwanamke hawezi kanyanga hiyo, anaogopa msumari. Mwanamke anaogopa chochote kile anaona, hawezi. Hata umubebeshe kitu kizito utaona anaogopa. Nakwambia sitavunjika hapa. Mwanamke ni wa kuogopa, ni kiumbe dhaifu. Lakini mwanaume wako na nguvu. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio zile vita zote Daudi alipigana, hakuenda na wanawake.
Ndio.
Wanawake na watoto walikuwa wanaachwa nyumbani, lakini anaenda na wanaume. Wanaume ni wa maana katika vita. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Hata kwa vita za kiroho wanaume ni wakali. Mwanaume akiokoka ile maombi anaweza piga, hata mwanamke hawezi kupiga maombi kama hiyo. Bwana Yesu apewe sifa. Nimeziona kazi zote zinafanywa chini ya jua, na tazama, mambo yote ni ubatili, kujilisha upepo. Yaliyopotoka hayawezi kunyooshwa, wala yaliyokuwapo hayahesabiki. Nikatafakari nikisema, nimejipatia hekima nyingi kupita wote walionitangulia katika Yerusalemu. Naam, moyo wangu umeona kwa wingi hekima na maarifa. Nikatia moyo wangu ili kuijua hekima na kujua wazimu na upumbavu. Nikatia moyo wangu ili kujua hekima, kuelewa hekima ni nini, kujua wazimu ni nini na upumbavu ni nini. Tumebakisha mstari mmoja tumalize ibada ya leo. So ni usikilize mistari miwili ya nyuma ile inasema. Kisoma hii na maliza hii tunasimama. 17 inasema, nikatia moyo wangu ili kuijua hekima na kujua wazimu na upumbavu. Nikatambua ya kwamba hayo yote nayo ni kujilisha upepo. Kuna mtu anaweza jifanya yeye ni wazimu, hataki kujua, hata kufa hataki kujua. Mimi ni mwenda wazimu. Kuna mtu ukiongea naye anakuambia wewe usicheze na mimi, mimi ni mwenda wazimu. Anamaanisha yeye hakuna kitu hawezi kufanya. Lakini Sulemani anasema nikaona mambo yote bado ni ubatili. Ujifanye wazimu, ujifanye mpumbavu. Na nani hii nyingine mtumishi? Ujifanye mwenye hekima ni kazi ya bure. Ujifanye wazimu ni kazi ya bure. Na ujifanye mpumbavu bado ni kazi ya bure. Yaani katika wingi wa hekima kuna wingi wa huzuni, naye aongezaye maarifa huongeza masikitiko. So akasema ukiwa na hekima nyingi utahuzunika sana. Maana sasa ukiwa na hekima utaangalia, kwani boma yangu itaenda namna gani?
Sasa ukiwa na hekima utaona hii maisha yangu kwani nachezea hivi itaenda namna gani? So mtu ambaye ako na hekima ako na masikitiko, lakini mtu yeyote hana hekima anaweza fanya chochote kile anajisikia kufanya, kwa sababu hana akili na hana huzuni yoyote. Bali ukiwa na hekima utakuwa na huzuni. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio Mungu akasema tukuwe wenye hekima, na akasema katika hiyo Mhubiri 7, afadhali kuhudhuria nyumba ya huzuni ama ya maombolezo kuliko kuhudhuria nyumba ya harusi. Maana wale wanahudhuria nyumba ya maombolezo kuna mambo mengi sana watajifundisha. So kama wewe si mtu wa kupenda vitu, yani kama wewe ni mtu ambaye ako na hekima, hautaenda mahali kuna harusi sana sana. Utaenda mahali watu wanaomba kama hapa. Hapa tunahuzunika tukingojea Mungu wetu. Sione kama tuko kwa furaha sana hapa. Leo ni siku ya furaha. Lakini mwenye hekima ako na huzuni. Akijiuliza siku ya leo nimetumia vizuri ama nimetumia vibaya. Imehesabika ama haikuhesabika. Maana kuna wengine wanatumia siku yao vibaya inakuwa ni bure. Na katika kitabu ya mwisho, kitabu ya Isaia 58 mstari wa 12 inasema ukigeuza mguu wako usihalifu Sabato. Ukigeuza mguu wako usihalifu Sabato, maana ni siku njema ya Mungu. Ukisema ni siku ya furaha, ukafanya mambo ambayo yanakupendeza, wala si mambo ambayo yanipendeza Mungu. So kuna siku, kuna watu wanafanyanga siku yao ikuwe ya hasara kwa kufanya mambo ambayo yanawapendeza, bali si mambo ambayo yanapendeza Mungu. Shika jirani yako mkono, mwambie uchu, kuna kitu inaitwa kazi, kuna kitu inaitwa nini? Kuna kitu inaitwa kazi, uzima na mtu. Hizo vitu viangalie vizuri. Kazi, uzima wako uangalie. Wanaweza pewa sifa, maana kuna kazi utaifanya na kuna uzima, na hii kazi inaweza kupotezea uzima wako. Hiyo kazi tu unaifanya kila siku, kama unaichunga inaweza kupotezea uzima wako, ama roho yako haitarithi uzima. Bwana Yesu apewe sifa. So mshike jirani yako, mwambie tusimame tupate kumwabudu Mungu kwa dakika zingine kidogo kama 5, tupate kuondoka na Mungu wetu atapata sifa na utukufu. Karibu sana mtumishi wa.